Bana Asiye amkaribisha Benedict chumbani kwake. Akili ya Asiye anachojua ni kwamba Benedict amekuja labda kumjulia hali, lakini Benedict anamuuliza Asiye, unafahamu nimetokea wapi? Akamwambia ndio nafahamu, umetoka kwenye msiba wa rafiki yako. Akamwambia oh, safi kabisa, lakini nataka nikwambie kwamba mimi sijatokea huko, nimetokea Amasia. Asiye, kumbe umeua, ndio maana unakimbilia huko, na mbaya zaidi ulivyoua huko ukakimbilia hapa kujua kwa sababu mwanaume wako yuko hapa. Akasema hapana, mimi sifahamu kama Kemal yuko hapa, tumekutana tu kwa bahati mbaya na Mahir ndio kimetufanya tufike mpaka hapa. Sasa Bibi Benedict akamwambia Asiye kwamba hivi, nachoomba ni kitu kimoja, na kuomba umpigie Kemal simu na umwambie aache mara moja achotaka kufanya kwa binti yangu Helen, kumwambia kwamba anakupenda sana wewe. Mwisho wa siku bidada akabidi akubali, lakini akamwambia hivi, kuna jambo moja, Gusam anafahamu kila kitu. Akamwambia kuhusu Gusam niachie mimi mwenyewe nitamalizana naye. Baada ya pale Benedict akaondoka. Asiye akampigia simu Kemal wakutane. Kweli bwana akapata kukutana. Sasa Kemal yeye haelewi, anashangaa tu anakabidhiwa pete, afu anaambiwa tafadhali nakuomba tuachane. Mimi bado nampenda Mahir wangu na siwezi kumwacha Mahir wangu. Sasa Kemal anashindwa kumwelewa, imekuwaje? Mimi nimekupa hii pete nikiamini tunaanza maisha yetu mapya. Tafadhali Asiye nakuomba usifanyie hivyo. Lakini Asiye anamwambia sikiliza, mimi bado nampenda Mahir na kuomba unielewe, nampenda Mahir na siwezi kumwacha Mahir wangu. Kemal akahisi labda upendo atakosa kuwapa kwa watoto wake, kuweka upendo mzani wa upendo sawa, lakini anambia hapana, mimi bado nampenda Mahir wangu na sitaki kumwacha Mahir wangu, na kuomba fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu. Bwana mkubwa akaachwa solemba pale, lakini bwana mkubwa alikuwa akiongea maneno makali sana kwa bidada Asiye ambaye alikuwa ameondoka zake. Kwa hasira na jazba akaitupa ile pete baharini. Bidada Helen alikuwa anamsubiria mgawani bwana mkubwa Kemal. Kemal anafika pale, uko sasa, ndio kichwa kinaniuma tu, naona kama nikitaka mimi sielewi bana, twende nyumbani, nataka tule chakula hapa, lakini naomba twende nyumbani. Bia sawa, akaelekea zao nyumbani. Gusam akaitwa sasa na Benedict chumbani kwake. Gusam naye anapewa mkwara mzito, anaambiwa hivi, unachokifahamu na kuomba ufumbe mdomo wako, na kuomba usimwambie mtu yoyote. Najua umekuja hapa ukiwa na miaka 18 na umeshakaa na mimi kwa miaka 17, nitakufanya uwe maskini na usipate chochote, na mbaya zaidi nitakufukuza. Unafahamu fika nyinyi hamna uwezo wa kulipa deni la wadai, na kuomba ufumbe mdomo wako. Sasa Gusam anashangaa baada ya kusikia Benedict anafahamu kila kitu kwamba Kemal na Asiye ni wapenzi wa zamani, alafu mbaya zaidi baba ni baba wa watoto wa watoto wa Asiye. Baada ya pale Gusam kwa hasira na jazba akamfuata Asiye na kuanza kumwashia moto. Anambia, ndio faidi, si ndio? Umeenda kumsema kwa mwanamke wako, si ndio? Sasa mimi nakwambiaje, huu ubaya hautaisha, kaa mbali na mimi. Gusam akaondoka na bidada Asiye akafunga zake safari mpaka kwa watoto wake. Kufika kwa watoto wake Ugu na Nergis walikuwa wamelala, akaangalia akaweka sawa, kisha bidada akaondoka zake. Akaenda mpaka chumbani kwake Asiye. Kufika chumbani kwake akakutana na bwana mkubwa Mahir. Mahir ambaye niko tayari naomba tuzungumze, lakini Mahir akataka kumuongea na bidada Asiye. Asiye akaonekana ni mtu ambaye sura yake haiko sawa. Uko sawa? Hapana, siko sawa. Bidada kilio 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 kilio. Mahir kabidi amkumbatie huku akiendelea kumbembeleza, ambaye mpenzi mpenzi mpenzi, na kuomba ulie mpaka hasira zako zitakapoisha.